Ndugu msikilizaji, nikukaribishe tena katika sehemu yetu ya tatu, na msimuliaji wenu ni ule Famaki Asali. Namba zetu za simu ni 0699 490 410, 0699 490 410. Tafadhali ungana nami mpaka mwisho wa simulizi hii, na imani utajifunza kitu na utafurahi, utaelimika pia. Asante. Tunaendelea pale nilipoishia, nikipewa msaada maeneo ya shule Nyakei, kule nilipokuwa nasoma Nyakei Lushoto, shule ya msingi. Nilikuwa naumia sana nafsi. Basi tuendelee na sehemu yetu ya tatu. Kiukweli ilikuwa inaniuma sana sana, kwa sababu ilikuwa hata wazungu wale wakija, yani mimi napewa kipaumbele kama kaka mkuu, unajua ile kupewa misaada nini. Nilikuwa nafurahi usoni, lakini rohoni ilikuwa inaniuma. Nilikuwa najiuliza kwa nini mimi, mbona wenzangu hapo hivi? Na kiukweli ilikuwa imeniumiza kisaikolojia, ilikuwa imeniumiza kichwa sana sana. Nilikuwa nashindwa sijui nini, sijui kwamba naishije, na nilikuwa sijui tamati ya maisha yangu itakuja kuwa vipi. Basi niliendelea na masomo, lakini mama kiukweli alikuwa yupo kule Kenya, alikuwa anakaa pale kwangu. Na ukumbuke ndugu msikilizaji, nilikwambia mawasiliano alikuwa ni magumu sana kwa kipindi kile, kwamba kupigia simu au kutumia pesa hiyo ilikuwa ni ngumu. Labda apate mtu wa kutoka kule Mombasa aje Tanzania, huyo mtu ndo atapewa mizigo na pesa kidogo ya kutumia nini. Basi tuliendelea kuishi hivyo, na ukumbuke nilikuwa naishi pia nagongea kwa mwalimu. Leo nikienda kwa mwalimu huyu, nikikaa wiki, nikikaa huku hivyo kwa washikaji, hiyo yote ili nipate sehemu tu ya riziki. Bibi hakuonyesha roho mbaya kwa kweli. Na ukumbuke muda huo bibi pia ni kuna sehemu nimeruka, tafadhali, na pia babu yangu pia alifariki, mzaa mama alifariki. Walikuja kuzika wote, mama na yule ndugu yake ambaye yupo kule ambaye ni mama wangu mdogo, walikuja Tanzania kuzika, na baada hapo walirudi. Kwa bibi alibaki mjane pia, na faraja yake ilikuwa ni sisi wajukuu zake, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunaishi naye pale, tunamsupport, bibi fanya hiki, unajua. Basi maisha yalizidi kuwa magumu, unajua, mpaka ikafika hatua kuna ndugu yangu alikuwa anaitwa Saidi, naye alikuwa mjanja pia, alikuwa na akili nyingi, lakini akili sio kuzidi kivile, yani kwamba akili nyingi kivipi, yani alikuwa ni mtu wa kujiongeza tu katika maisha. Akiona kitu hiki kimefeli, yupo radhi auze, yani atafute kitu chochote. Basi ilinipelekea kushirikiana. Tulikuwa na kikundi chetu, nakumbuka kipindi kile watu walikuwa wanatuita TMK. Aise, yani nikikumbuka nacheka sana. Walikuwa wanatuita TMK miaka ile. Kwa sababu tulikuwa na kundi letu, hilo ni hatari. Yaani hilo kila mmoja alikuwa na akili zake, na wengine wale tulikuwa nao walikuwa hawaendi shule sasa, ambao walikuwa ni wajomba zetu. Nawaficha tu kwa majina kwa sababu sasa hivi ni watu wakubwa sana, wengine mpaka na kampuni zao ndogo ndogo hizi. Aise, maisha bwana ni safari ndefu. Unaweza ukamwona mtu tu leo amefikia tu sehemu fulani hivi, yupo na maisha mazuri, ana roll kwenye mandinga makali nini, lakini background yake ukiona utacheka sana. Okay, anyway, tuachane na hayo, turudi kwenye swala letu na simulizi yetu. Ni kwamba nilikuwa na yule ndugu yangu Saidi. Siku moja alinishauri kwamba mwanangu, hivi kwa nini tusiwe tuna kuna mavyuma ma scraper wanaita mavyuma chakavu. Akaniambia muda wa kurudi shule au tutoroke shule saa 6 tu tunaenda kuna garage moja walikuwa wanaita kwa store. Ukifika Lushoto mjini hapa kuna sehemu wanaita Dochi, chuo cha mahakama pale pale. Kuna sehemu pale wanaita kwa store pale kulikuwa na garage fulani maarufu sana, ilikuwa inapiga kazi sana pale. Kwa pale kulikuwa na mavyuma chakavu, haya mambo ya tuseme kuna hii black wanaita black Diski sijui zile za magari zilikuwa wanatupa tupa, tulikuwa tunaokota mabati mabati nini. Kuna mshikaji alikuwa anaitwa Gonga Gonga, ndo alikuwa ananunua vyuma. Nakumbuka ilikuwa sijui alikuwa anatuzurumu au sijui utoto, ilikuwa 50 kwa kilo moja. Si ukienda pale mzee umepata kilo 5, una 250 bwana, ni pesa kubwa sana. Basi ndugu yangu alikuwa anashauri bwana, hiyo pesa unapata wewe nunua mboga, mimi nanunua unga, unajua zile ili tuungishe. Kweli bwana, ikafika kipindi mimi nilikuwa natoroka shule sometimes natafutwa. Unajua walimu walikuwa wananielewa sana, lakini hakuwa hapendi ni hata nisiende. Yaani siku nisipoenda shule, atatuma hata mtu anifuate nyumbani aje ajue kwamba naumwa au inakuwaje. Lakini kiukweli hali halisi leo nadhani atajua ni kitu gani kilichokuwa kinanifelisha hivyo. Nilikuwa natoroka naenda na tafuta vyuma vile, tunagongea gongea tunaenda kuuza. Siku mtu unapata mpaka 500, unajua ni pesa kubwa. Unanunua mkate wa 200 pale kwa store. Tulikuwa na kiwanda cha mikate midogo midogo ya kusindika hiyo wenyewe pale hapo. Kwa tunanunua ile, ukinunua mtu miwili, mwingine ananunua mboga mboga, Side au Saidi ndugu yangu alikuwa anajiongeza sana. Tunarudi nyumbani madaftari kidogo. Basi tulikuwa tunajituma hivyo tu, mtu umepata hata kijifulana, maisha yanaenda. Basi ilipofika mwaka 2009 mamangu 2008 mamangu alirudi nyumbani, alikuwa anaumwa sana. Na pia yeye pia nilifichwa, sikuambiwa anaumwa nini, ila naambiwa tu alikuwa anaumwa, mpaka leo sijui kilichomuua. Aisee, mamangu tulikuwa tunapendana, yani ni mtu tulikuwa tunaishi kama mtu na dada yake. Unajua ule utoto kuna mazingira fulani hivi, yani mama alikuwa anataniana naye sana na alikuwa ananipenda sana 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 sana. Na alikuwa anampenda sana pia mimi mamangu alikuwa anampenda.